Once umechukua kamtu kamoja tu ushago ukuje ukae ka family member, mushene yenye itafika ushago, kwa hiyo kijiji yote utawahi ongeleshwa na watu. Watu watajua wewe uko na roho chafu na hakuna kitu ulifanya. Mtu ametoka ushago ameenda kwa anti yake Nairobi, akiambiwa aoshe vyombo anarudi ushago kusema amefanywa maid. Nikuulize, kwenu nyumbani unakaanga chini uoshwe mpaka miguu? Nimekaa mkurealize watu wa family wako na ujinga mingi kwanza sana. Ati mtoto anakuja kutembea kwa anti yake Nairobi, anataka tu kazi yake ni kulala, kuwatch, apikiwe, akule. Alifika. Watu hawana courtesy, nilisema lazima niwapashe. Unatuma mtoto wako akae kwa anti yake. Msichana hawezi hata fanya kazi. Kwanza kwa hiyo nyumba kukiwa na msichana wa kazi hata hana adabu, anatoa nguo zake ati msichana wa kazi amuoshe. Hehe. Watu hawana adabu. Eh? Mnalea watoto waje? Ati mtoto wako akienda kwa sistako, sasa kwa anti yake akifanya kazi kidogo unasema amefanywa maid. Ni kumaanisha ni kama maid si mtoto wa mtu. Yaani unawezaje enda kwa wenyewe hata vyombo huwezi osha? Eh? Ati mtu anaamka saa 5 kwanza na hana adabu, anauliza msichana wa kazi, "Chai iko? Kwani hakuna Blue Band?" Ehe, nilisema lazima niwapashe. Hii imekuwa serious na naona unastukia watu wako town. Unastukia mtu hata ameenda orphanage kupeleka msaada huko, asisaidie watu wa familia kwa sababu watu hawajui kurudisha mkono. Hata hakuna mtu anakwambia umlipe, but ku appreciate. Eh? Unajua niliona mtu akisema, mi mtu asinifanyie favor aniambie, we, hii mambo ya kusema ati tenda wema nenda zako, hapana. Kumbusha watu umewatoa mbali. Niliona watu wanajifanya vibaya, wanafanya mtu afeel vibaya. Kama ulisaidiwa, lazima ujue ulisaidiwa. Saa hii wakati mtu ameinuka ndio anajifanya ati amekuwa independent, ati mtu asiniambie alinisaidia, sikumtuma. Hiyo time mbona hukujisaidia? Eh? Nilikam kurealize unaweza stukia mtu ako na pesa na asaidii watu wa family na si kupenda kwake, watu wako na roho chafu, hata hawajui ku appreciate. Kwanza wacheni niwaambie kitu moja. Kama umetuma mtoto wako akae na dadako ama na ndugu yako, wachana na kuchunguza hiyo boma yake. Unastukia kamtu kametoka kwako, katoto ka ndugu yako ama sister yako, kamepeleka mushene ushago. He, he. Hata unafanya hiyo inakuwa enmity. Na no wonder unaona nowadays hakuna mtu anakubali kuchukua mtu wa ushago akuje akae kwake, kwa sababu atatoka kwako na mushene zingine, hata mtakosana na family member wote. Hii ni ukweli, watu wamekuwa wakisuffer. Unastukia mtu amechukua mtoto wa jirani asaidie, kwa sababu watu wa family wamekuwa useless. Eh? Unachukuliwa na auntie yako ama brother ya mamako, anakupeleka, unasoma ukitoka kwake, unamaliza shule, si kwa hiyo nyumba unakula na unakunywa, na nyumba inalipwa na maji inalipwa na stima. Wakati kamtu kamepata kazi tu, hata kanajifanyanga, eh? Kanajifanyanga ni kama hakuna kitu kalifanyiwa. Na ndio saa hiyo wakati kamesaidiwa, kamejiweza, ndio kanajifanya independent. Hey. Unalewa na mtu amekupeleka shule, hata kama hakukulipia alikusaidia part part kidogo alikusaidia, lakini once umepata job, he, na unakaa kwake na bado unalipwa, unatuma tu pesa. Ile siku utanunua, utaambiwa tu, "Nunua, hebu tukujie na sabuni ukitoka kwa duka," mtu ashapiga simu ushago. Hata pesa ni mimi, ni kama ni mimi nimewaweka. Hii kitu imekuwa serious, si jokes. Umekaa place, ushapata job. Ukiambiwa uwafanyie shopping kidogo, umepiga simu nyumbani. Imagine ni mimi nawalisha, ni mimi nanunua kitu kwa hiyo nyumba. Wacheni niwaambie, saa hii watu wako na hiyo awareness, kitawaramba. No wonder unastukia mtu ako na pesa lakini hasaidii family member kwa sababu watu hawajui ku appreciate. Kwanza unasaidia kamtu kanajifanya, mi hakuna mtu nilituma, ama kanataka ufeel vibaya. Hii nayo imekuwa too much. Na wacha nikwambie, utastukia watu wako na pesa wanaenda orphanage kusaidia watoto.
Na unasikia watu wako ushago wako na shida kwa sababu watu hawajui ku appreciate. Kwanza the moment umeanza kudiscuss, una discuss ndugu zako na watoto wako, we umekuwa mtu stupid. Na wacha niwaambie kitu moja, before usaidie mtu hata kama ni wa familia, angalianga yule mtu wako na roho ya utu. Juu kuna yule mtu hata ukimfanyia aje hawezi appreciate, na watu wanastahili ku appreciate. Ukifanyiwa favor hata kama ni kidogo, learn to appreciate. Kuna wale watu hawawezi appreciate. Ati mtu anajifanya, "Hey, mimi mtu asiseme alinisaidia." Hey, hii imekuwa too much. Hakuna mambo ya tenda wema nenda zako. Kumbusha watu umewatoa far. Hii imekuwa serious. Na baadaye, na by the way, fanyeni hiyo research. Once umechukua kamtu kamoja tu ushago ukuje ukae ka family member, mushene yenye itafika ushago kwa hiyo kijiji yote utawahi ongeleshwa na watu. Watu watajua wewe uko na roho chafu na hakuna kitu ulifanya. Juu kama mtu amekuja kutembea kwako, anastahili hata aoshe vyombo na anaweza pika. Si umeenda kwa mtu, hakuna kitu hata umeombwa, lakini kama unaani unastahili hata saa zingine unawasaidia na ka shopping. So juu unaona watu wako na roho chafu, wacheni niwapee warning. Mambo ya kuchukua watu wa family ulete kwako, kataa. Kitakuramba. Kama if you care more about your relationship with your family, wachana na watu wa familia, kitakuramba. Kwa sababu watu hawajui kuappreciate na 24/7 wanajifanya ni victim. Nilisema nitakuwa naongea yote ile yenye watu wanaogopa kusema. Juu saa zingine unastukia mama, kuna mama aliniandikia paragraph mzima mpaka nilimhurumia. Aliniambia tangu aajiriwe kazi kwa kampuni amesomesha watoto wa ndugu yake wanne, wengine hata ni madaktari Kenyatta Hospital, wengine ni lawyers. Mama bado anakaa single room, hakuna mtoto hata mmoja ashawahi kuja kumuappreciate. Wamejengea wazazi wao, wamesahau na huyo auntie yao. Saa zingine hata mtu hataki umpee pesa. Saa zingine kuappreciate mtu, kukuja umwambie, "Auntie, ulinisaidia sana na ninafeel vizuri, kama si wewe singekuwa hapo." It's enough. Lakini unastukia kamtu once kamepata pesa, hata kamesahau na mwenye amemsaidia. We, hey, sai usisaidie mtu wa roho chafu. Saa zingine inafika place mpaka unaona, ai, hapana, sipeani msaada tena. Hii mambo ya kujifanya ati uko na maturity, ati si lazima usaidie mtu akurecognize. Hey, ikikama ni kwa hiyo maturity, ni uongo. Hakuna mtu ako nayo. Ukisaidia mtu, unataka hata aku appreciate. Word of mouth is enough. Lakini unastukia kama mtu saa hiyo ndio kanataka kujifanya independent. Mimi hata si wa hiyo class. Wacha nikwambie. Hey, hey. Siku moja kitakuramba. Mpanda ngazi hushuka. Unastukia mtu amepanda class. Siku moja kitakuramba. Hakuna mtu anakuombea mabaya, lakini learn ku appreciate. Thank you very much, guys. Na kama ushawahi fanyia mtu favor, mkumbushe. Asishinde hapo akitaka self esteem yako iende chini akisema ati sitaki mtu anisaidie, mkumbushe. Na wewe kama si mimi ungekuwa useless. Watu wanafanya wenye waliwasaidia wafeel vibaya. Thank you very much, guys. See you on my next video. Bye.